Mwenyekiti mwenyewe akasha kunitamkia mimi kwa bwana, lile eneo tayari limeshauzwa, kwa hiyo ukihitaji hata wewe kiwanja kipo. Tunauza viwanja pale, kila kiwanja kimoja ni shilingi 250,000.
Watoto wanatoka hapa wanaambiwa wanaenda kwenye kata yao ni Kwenjugo, ni zaidi ya kilomita 5. Watu wanatoka hapa wanaenda Mkwajuni kwenye zahanati ni zaidi ya kilomita 4. Leo hii serikali ya mtaa huu wa Kwedigongo, baadhi ya viongozi wanashiriki kwa nguvu zao zote kutoa eneo letu ambalo litakuja kutusaidia hapo mbeleni.
Hao ni wananchi wa mtaa wa Kwedigongo kata ya Kwenjugo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, wakiwatuhumu viongozi wa mtaa wao kuuza maeneo ya ardhi ya wazi, kitendo ambacho kitasababisha wakose maeneo kwa ajili ya kujenga majengo kama shule na zahanati. Akizungumza katika kikao cha kusuluhisha mgogoro baina yao na mwananchi mwenzao Sefu Mhando aliyepewa eneo la wazi, wamesema kuna dalili ya baadhi ya viongozi wa mtaa na kata wameshirikiana kuuza eneo hilo la wazi la Kilombero, kwani yupo mtu anajenga. Ambapo afisa ardhi halmashauri ya mji Handeni Byabato Kabyemela, baada ya kusikiliza kero hiyo, amesema ni marufuku kwa viongozi wa mtaa na kata kuuza maeneo bila kushirikisha ofisi yake.
Kijiji kina mamlaka ya kuweza kuuza, kutoa ardhi na kumilikisha ardhi, lakini unapokuja kwenye mtaa, mtaa hawana mamlaka ya kugawa ardhi yote ile. Ardhi yote ambayo iko chini, ambayo iko kwenye halmashauri ya mji, yote iko chini ya mkurugenzi, ndio mwenye mamlaka ya kuweza hata kuipima, kumgawia mtu ni mkurugenzi.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati, ambaye alikwenda kutatua mgogoro huo, amesema amefuatilia na kubaini eneo hilo la wazi la Kilombero watu wamevamia, hivyo kutoa agizo wote waliovamia eneo hilo kuondoka mara moja.
Kimsingi tumejiridhisha, hapana shaka kwamba eneo lile ni eneo la wazi. Maelekezo yangu mimi, naomba yeyote ambaye anajua kwamba yuko kwenye eneo lile la wazi akapishe mapema kabla msako haujamkuta. Maeneo haya tunahitaji hadi yawasaidie baadaye. Mmesema hapa hamna zahanati, hamna shule. Cha kuzingatia, asionewe mtu. Mtu ambaye yuko nje ya eneo abaki kwenye eneo, lakini ambaye yuko ndani ya eneo hakuna kumwangalia usoni kwa maslahi ya wananchi hawa.
Kwa upande wake Sefu Mhando, mkazi wa Kwedigongo, amesema eneo hilo alipewa na uongozi na taratibu zote zilifuatwa. Ameshangaa ni kwa nini kumetokea mgogoro, kwani nyaraka zake za umiliki eneo hilo zote anazo.
Mbona hawafuatiliwi waliovamiwa, lakini mimi ndio ninayefuatiliwa? Mimi na nyinyi kwa kipande, lakini wako watu waliovamia lile shamba wana eka 2 mpaka 3. Niko tayari, sikuomba pale na sina shida pale, lakini kwa minajili ya ofisi yako mwenyekiti, umenipa wewe na unayeninyang'anya ni wewe. Hasara zangu nilizozipata basi nipe wewe. Lakini naona kana panakuja kama mashambulizi kama ya kikashfa, dharau nini. Mimi sikwenda kuvamia shamba lile.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Kwenjugo Twaha Mgaya amesema hata siku moja hawajawahi kukaa na kujadili kumpa mtu eneo hilo la wazi, na haelewi mhusika amelipata vipi na kuanza kujenga kwenye eneo hilo.
Kwa lillahi ya Mwenyezi Mungu na mwenyekiti ni shahidi, kati ya maendeleo ya kata hii ya Kwenjugo ODC cha miaka yote kwenye hii hoja haijawahi kuridhia eneo lile pale, lile eneo la ugawaji. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hapa tuna nani sielewi.
Wilaya Handeni inakabiliwa na changamoto ya migogoro ya ardhi, na sababu kubwa ni ongezeko la wageni ambao hawafuati taratibu za kuweza kupewa maeneo. Kutoka hapa wilaya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.